Hujambo mpendwa mtazamaji wangu, huyu ni mwinjilisti Francis Tedson Githae. Ninampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na kunifanya mtoto wa Mungu. Niko na furaha kubwa kukutana nawe hapo, na ningetaka nikujulisha kwamba mimi vile ambavyo furaha iliyo moyoni mwangu inatokana na kile ambacho nimekipata kutoka katika kitabu chake Baba yetu wa mbinguni ambacho kinaitwa Biblia. Na je, Biblia ambayo uko nayo nyumbani kwako ama maybe iko hapo tu mahali ambapo uko karibu, iko na ngozi nyeusi lakini makaratasi yake ni meupe. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini Biblia zote zimewekwa ngozi nyeusi lakini makaratasi yake ni meupe? Majibu yanapatikana katika Zaburi 119 mstari wake ni wa 130. Kasikilize vile inavyosema: kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kinyume cha nuru ni giza. Kwa hivyo ndio sababu ngozi ya Biblia ni nyeusi, lakini makaratasi yake ni meupe, symbolizing kabla halijafafanuliwa neno lake, mwanadamu anabaki gizani, lakini linapofafanushwa mwanadamu anaingia kwenye nuru. Ukisoma King James Version Bible, the same text inasema ya kwamba the entrance of your words gives light. The entrance of your words gives light. Entrance ni kuingia. Kabla hujaingia kwa nyumba, hauwezi kufahamu chochote ambacho kiko kwa nyumba ile. Lakini the moment unaingia kwa nyumba, unaona chochote ambacho kiko pale ndani. Unaona mpendwa? New International Version inasema ya kwamba the unfolding of your words gives light. Unfolding ni kufungua. Opposite ya unfolding ni folding. So the Bible is being folded. Imewekwa makaratasi pale ambako kuna vitabu 66 na mistari ya Biblia 30,955. Na kwa hivyo mpendwa, sasa unapoingia katika maneno yale, ndio sababu unapata nuru. Ngozi ni nyeusi, lakini ukiingia pale unatembea katika nuru. Mpendwa msikilizaji, ningetaka nikuambie ni vizuri ukipende hiki kitabu. Kwa nini ukipende? Kwangu ninakiita a book of books. It is a unique book. Angalia kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo. Unajua ni kwa nini Biblia inapoandikwa kitabu cha kwanza hakiwezi kuwekwa Yeremia? Unajua kwa nini kitabu cha kwanza hakiwezi kuwekwa Timotheo? Ni kwa sababu Mungu alikusudia kitabu cha kwanza kiitwe Mwanzo. Maana yake unaanza na Mungu. Baada ya kuanza na yeye, kitabu cha pili kinaitwa Kuhama, Exodus. Unahama pamoja naye. Baada ya kuhama pamoja naye, mkizungumza hivyo, kitabu cha tatu kinaitwa Mambo ya Walawi. Kinaonyesha namna ambavyo unapaswa kuishi, inaitwa lifestyle. So ukitembea na mtu ni rahisi kuiga tabia yake. So as you start with God and you move with him, kuna uwezekano wa wewe kuiga tabia yake. Kitabu cha nne kinaitwa namna gani? Kinaitwa Numbers ama Hesabu. Mungu anapoangalia watoto wake kutoka mbinguni na anaona kwamba kuna mtu ameanza na yeye, mtu ambaye amehamba pamoja na yeye, mtu ambaye anaiga tabia yake, you'll be numbered among God's subjects. Na kwa hivyo anapokuangalia kule, anaona kwamba wewe unatembea naye na unahesabiwa miongoni mwa watoto wake Mungu. Kitabu cha Second Chronicles 16 verse 9. Ninapendezwa sana niliposoma nikutana na Biblia nyingine ambayo inaitwa The Anchor Bible. Inasema the eyes of Yahweh moves to and fro throughout the earth to support those who are wholeheartedly committed to him. Neno ambalo lilinipendeza ni neno support. Pendwa mtazamaji, unajua support na help ni maneno mawili ya Kiingereza lakini yana tofauti. Tofauti gani? Help. Ninaweza kukuambia, can you please help me with your biro pen? Unaweza ukanisaidia na kalamu yako niandike, alafu nitakurudishia. Lakini neno support, support maana yake inasimamia. Unaona vile mgomba wa ndizi unashikiliwa, kuna mti ambao unashikiliwa pale, unashikiliwa, ndizi inashikiliwa mpaka siku ile itakapovunwa. Na kwa hivyo sasa neno support anaposema ya kwamba the eyes of Yahweh moves to and fro throughout the earth to support those who are wholeheartedly committed to him, Unapomfahamu, unapoanza na yeye, ukihama pamoja na yeye, ukibadilisha lifestyle yako, numbered among God's subject, wewe anakushikilia hadi siku ile Yesu atakaporudi. Kitabu cha tano kinaitwa Rehearsal, Kumbukumbu la Torati. Kwa nini vidole zako ni tano? Ili mtu wa Mungu aweze kutembea kwa ukamilifu, lazima anatumia kitu ambacho kinaitwa hisia, reasonings, ukitumia five common senses. Unajua tena katika Kiingereza kuna maneno mawili ambayo ni vizuri tuweke tofauti. There is knowledge and reasoning. Knowledge is what we attain from learning institutions in the world. Lakini tafakari, wewe ni kutafakari tu, unawaza. Hata kabla hujaingia shuleni unaweza kufikiria na unawaza. Mfano, kuna mzee ambaye anaitwa Balaam. Balaam alikuwa ni nabii. Ameongeleshwa na punda, na badala ya kufikiria bona punda anaongea. Na nikuulize, unafikiri Balaam alihitaji mwalimu wa darasa la ngapi ndio ajue kwamba punda haongei? Lakini imagine akaanza kuongea na punda. Alipaswa kutumia kitu ambacho kinaitwa hisia. Hata na wewe nikuulize, paka, ukikutana na paka hapo, halafu aanze kukuongelesha, utaijibu? Si ni kutoroka utatoroka? There is a very big difference between knowledge and reasoning. Na kwa hivyo wale watu watakaoenda mbinguni ni watu ambao wanatumia hisia zao, ni watu ambao wanatumia five common senses ili kusafisha barabara zao za moyo. Kitabu cha sita kinaitwa Joshua. Na je, unajua kwamba Joshua ni miongoni mwa watu wawili ambao 2.4 million walioondoka katika nchi ya Misri, wawili peke yao ndio walifika nchi ya Kanaani, nao mmoja wao ni Yoshua. Ukianza na Mungu, uhame pamoja naye, change your lifestyle, na baada among God's people, unatumia hisia zako, kuna uwezekano ukawa na maamuzi ya busara kama aliyoyafanya mtu wa Mungu Yoshua mwana wa Nuni. Kitabu cha tano kinaitwa Judges. And by the way, do you know that it is you who will judge your destiny? Kitabu cha saba, saba tunasema ni zedi ya Mungu. Na unapofika katika hatua ya saba, utakuwa umefikia hatua ya kujua ya kwamba it is you as a person who will decide your destiny. Na nikujulishe kwamba hakuna kitu ambacho kinaitwa corporate salvation. Takuja nikufundishe kwamba wakati Mungu aliposema tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu, mwanadamu, Mungu aliumba mwanadamu mmoja, na kwa hivyo anakuangalia kama mtu mmoja, sio kama watu. Na unapofika kitabu cha nane, kitabu cha Wafalme, nataka nikwambie ya kwamba wewe unaweza kuwa mfalme katika maamuzi yote ambayo unayoyafanya. Mtu anafanya maamuzi kama mfalme. The will is the kingly power katika maisha ya mwanadamu. Asante kwa kutazama, na tutaendelea kujifunza zaidi katika Biblia, na ninatumai kwamba utaipenda, na Baba yetu wa mbinguni akujalie kuielewa na kuienzi, kuipenda kitabu hiki chake kitakatifu kilicho na ngozi nyeusi, maana destiny ya maisha yetu, siri zote zimefishwa ndani ya kitabu hicho. Bwana akubariki.